Tunawashukuru sana wakulima wenzetu na wafuatiliaji wetu wa channel yetu pendwa ya NSHDA TV, ambayo lengo na makusudi yake ni kuendelea kutupatia elimu kama wakulima na wale ambao tunatarajia kuanza kilimo cha parachichi. Niwakaribishe tena kwa ajili ya kuendelea kupata elimu juu ya zao la parachichi, na kama kawaida tuko na mkulima wetu ambaye tumemtembelea siku hii ya leo. Atajitambulisha, lakini sasa ataendelea kutupatia elimu. Yeye amesema kwenye shamba lake hatumii mbolea za chumvi chumvi au mbolea nyingi za viwandani pamoja na madawa ya kemikali. Huenda tungeanzia hapa kwamba ni kwa nini hatumii, na tunaona shamba lake limestawi, lina maua na matunda yanatoka vizuri. Huenda tumsikilize atuambie kwamba ni kitu gani kiko nyuma ya kilimo hai. Kwa nini yeye hatumii hizo mbolea zingine ambazo wanaotumia wanasema wanazalisha kwa wingi, na yeye alishatuambia kwamba anazalishwa kwa wingi sana kushinda hata hawa ambao wanatumia hizo mbolea. Karibu sana mzee wangu, tunajitambulisha na utusaidie.
Asante. Asante. Kama nilivyosema, jina langu naitwa Israel Mwalongo. Kuto kutumia mbolea za chumvi iko hivi. Kwanza unakuwa na hakika na soko lako. Pili, mazao yanakuwa ya uhakika. Unajua mbolea za chumvi tumetumia kwenye mazao mengi. Zinaondoa sana rutuba, zinaharibu ardhi. Lakini tulipoanza kutumia samadi, kwanza wakati unakuja miradi hii tulielimishwa kwamba tumie samadi kwa sababu ya soko lilivyo Ulaya. Tulivyoanza kutumia samadi, tunaona mafanikio ni mazuri. Hata ukitumia chumvi uanze kugharimia, gharama zipo nyingi. Upatikanaji wa mbolea ndio hivyo tena wa gharama. Lakini mazao yapo, ukipiga hesabu hela inabaki. Kwa hiyo kutumia chumvi haina haja sana, haina haja kabisa. Na wala madawa ya wadudu. Hii mitego ukienda kwa wakati, ukitega kwa wakati, hawa wadudu watakuwa hawatoboi namna hii. Usipotumia ile dawa ya ile mitego, utakuta na vitobo vitobo vyeupe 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 na kwa vingi. Na kwa vingi. Lakini ukifanya hivyo hamna. Na kama mnavyoona nimetumia samadi tu bila chumvi. Karibu kila maua yanatoa matunda namna hii. Na haya yanategemea kuwa kuna matunda. Sasa shida inakuwa wapi? Na tunda lenyewe kama hili unaona, hili linakuwa na gramu ngapi? Utakuta lina gramu pengine 800, gramu 700. Sasa unakuwa unataka nini? Ni uharibifu wa mazingira. Unajua kilimo hai hiki kinatunza mpaka mazingira. Chumvi chumvi hivi basi tu kwa sababu ya watu wanasema ni kipato kingi, lakini tunatumia mazao mengine tulisha haribu ardhi. Lakini maadamu hii inakubali, tuzame tu kwenye samadi na mboji. Kuna samadi, tumia mboji. Mafanikiwa.
Asante. Kwani mwanzoni kabla parachichi, wakati parachichi zinaanza miaka hiyo, miaka zaidi ya miaka 15 iliyopita, ni mlikuwa mnatumia mbolea zipi? Au ni baada ya kupata mafunzo ndio mkatumia samadi? Au kwa mfano, najua wengi nyinyi ni wakulima wa mahindi na viazi. Viazi mlikuwa mna vilima vipi? Au miaka 15 iliyopita wakati mnalima viazi mlikuwa mnatumia mbolea za chumvi chumvi, ili sasa hivi wewe usitumie mbolea za chumvi chumvi?
Miaka ya nyuma tulikuwa tunalima hivi na mashamba yalikuwa na nguvu, tunalima mwaka huo kila mwaka mahindi hapo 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 hapo. Tulipoanza kutumia mbolea za chumvi, ukilima mwaka mmoja mahindi, ukirudia mahindi hayastawi mpaka urutubishe labda na maharage uweke alizeti, ndio mwaka wa tatu uje na mahindi. Lakini zamani kwa shamba hilo unalima zao hilo hilo, kwa sababu tulikuwa hatutumii mbolea za chumvi. Kwa hiyo mbolea za chumvi zilipokuja tukawa tunaanza kuhamahama.
Kwa hiyo
Nasema kilimo sasa unalima hapa kisha haribika na unarudia tena zao lingine.
okay, kwa hiyo ndio maana una
Kwa hiyo kwenye parachichi toka zinaanza parachichi sisi tuna miaka kama 20 na kitu, maana zilianza mwaka 2000 kama na 4 hivi.
sawa.
Ndivyo tulianza kulima parachichi zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo tulianza na samadi mpaka sasa hivi hatujawahi tumia chumvi. Kama mashamba yangu mimi sijawahi tumia chumvi hata kidogo.
Sawa.
Ni hivi hivi.
Kwa hiyo kumbe ndio maana wanasema labda mbolea za chumvi chumvi zinapoteza ile rutuba, kwa sababu huenda zamani mlikuwa mnatumia mbolea za asili hivyo hivyo, unaweza ukalima miaka nenda rudi bila lakini baada ya kuanza kutumia, maana yake ni kwamba sasa hivi bila kutumia mbolea chumvi chumvi huwezi ukavuna viazi au mahindi, si ndio maana yake?
Sawa kabisa, ni kweli uvuni kabisa.
Okay. Wito wako ni nini huenda kwa wazalishaji wenzetu ambao wanatutazama kwamba unawashawishi wahamie wapi, wa baki huko watu twende kwenye kilimo hai, labda utusaidie.
Mimi kwa ulimwengu wa sasa, hata kama ni ngumu kugeuka, lakini turudi kwenye asili. Turudi kwenye asili, madam vitu vinawezekana.
Sawa.
Turudi kwenye asili. Kwa mfano wakulima wa parachichi, mimi ushauri wangu tusijiingize sana kwenye madawa makali na mbolea mengine ya chumvi chumvi kwamba tutapata kipato kikubwa. Hapana. Ukizingatia kwa wakati wa kuweka mbolea, wakati wa kupalilia shamba lako lisiwe na magugu na nini, safi, tutapata tu. Na miaka 20 sasa hivi sijawahi tumia mbolea ya chumvi chumvi, lakini mapato ni yale yale, yanaongezeka.
Basi
Shida inakuwa hiyo.
na inaonekana kilimo hai kinakupenda kwa sababu inaonekana kama bado wewe ni kijana. Huenda ndio siri ya ni washukuru wale wanaotutazama. Kama mlivyomsikia mzee wetu amesema kilimo hai kimempa mafanikio, kinatunza mazingira, kinatunza rutuba. Kwa hiyo mmemsikia wito wake, na mimi ni washauri wakulima wenzangu kwamba kilimo hai kinalipa, kitasaidia kulinda soko la zao letu. Ni lazima tupambane ili matunda yetu yawe na ubora ambao soko unalikubali. Kila mtu sasa hivi anatamani kula matunda ambayo au kula bidhaa ambayo imezalishwa bila kuwa na mbolea au kemikali za ziada ambazo zinaweza kuathiri afya ya mlaji. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Msikose vipindi vingine. Unaweza ukaendelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zinazokujia. Niwashukuru sana na karibuni sana. Asante sana mzee.
Asante sana. Asante sana. Karibu tena. Asante sana.
Asante sana.